Tuachane na mambo ya mizimu hapa, tusije tukaanza kuogopa na kushindwa kulala usiku.
Naam.
Ehe, Bwana Yeriko Nyerere, sasa hivi katika siasa za Tanzania tukio kubwa ama ajenda kubwa ni shughuli ambazo zinaendelea ndani ya chama ya CCM katika kuwapata watiania.
Naam.
Tumeona hata upinzani nao pia kuna namna mnaingia katika mjadala huo wa kuweza kujadili yanayoendelea ndani ya CCM. Manake ni nini? Je, tuseme kwamba mnageuka washabiki ama mmeingia katika mfumo ya chama tawala ya CCM na kuipa kisogo ama kuipa break ajenda ya zenu ninyi kama wapinzani?
Ya, kwa mtu yeyote anayejua siasa na utawala katika nchi hawezi kukwepa kufuatilia kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mwanasiasa hawezi kuacha kufuatilia, ila hawa wanaharakati uchwara hawa rediko watabaki tu na nani, lakini sisi wanasiasa tutafuatilia A to Z, mwanzo hadi mwisho, nani ameshinda na nani ameshindwa, udhaifu aliyeshinda, strength aliyoshinda. Kwa hiyo kwa sababu haya masuala yanatuhusu kwa wakati fulani yanatuhusu direct kabisa. Yaani mfano mimi niko Kigamboni hapa hivi, nisipofuatilia mbunge anayegombea kupitia CCM Kigamboni, mbunge anayegombea, diwani anayegombea katika kata yangu ya Somangila, nisipofuatilia eti kwa sababu mimi nina no reform no election, nitakuwa mjinga wa mwisho na nitakuwa sio mwanasiasa, kwa sababu athari za hawa viongozi, athari zao au matokeo yake yanakuja kunihusu mimi kwenye maisha yangu. Wanakuja kutuongoza huku. Yaani sisi Chadema tubaki na no reform no election, lakini CCM ujue watatutawala na wataendelea, yaani mpaka 2030 hawawezi kurudi nyuma. Kwa hiyo tukisema sijui tukae pembeni tusio tunawafuatilia, tutakuwa tunajipotezea muda.
The Bantu, the Bantu.